Ushauri huo ukitolewa kwamba katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Ujenzi na Jeshi la Kujenga Taifa Job Masima amewashukuru wachezaji wote waliojitokeza kushiriki michuano ya wazi ya gofu iliyofanyika jijini Dar es Salaam kwa lengo la kumuenzi mwasisi wa klabu ya gofu ya Lugalo, huku akiwaasa Watanzania kujitokeza kushiriki katika michezo kila itokeapo fursa ya kufanya hivyo.
Miongoni mwa washiriki waliojitokeza katika mashindano hayo ni pamoja na mkuu wa majeshi wa kwanza wa Tanzania mstaafu Jenerali Sarakikya, mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara, kanali mstaafu Abdurrahman Kinana, Balozi Charles Sanga, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Tanga Dr. Edmund Mndolwa, ambao wote kwa pamoja ndio walioongoza wachezaji wengine zaidi ya 127 wa madaraja tofauti ya kiushindani waliojitokeza kushiriki katika michuano hiyo ambayo hufanyika kila mwaka. Katibu Mkuu Masima amewapongeza wachezaji wote wa kulipwa walioshuka viwanjani hapo jana kwa ajili ya kuwapata wachezaji bora miongoni mwao, jambo ambalo amesema licha ya kuongeza uwezo wao binafsi pia linainua kiwango cha mchezo huo nchini, jambo ambalo limekuwa likihitajika kwa kipindi kirefu, huku jitihada za chama cha gofu nchini zikionekana kugonga mwamba kufuatia mwamko mdogo wa watu katika mchezo huo.
Kisingizio cha umri hakipo kwenye gofu, unakwenda na mchezo jinsi ulivyo, lakini niko optimist kabisa kwamba Lugalo leo tunashinda, kwa sababu kwa mfano upande wa viwanja tu hapa Dar es Salaam tulikuwa na kiwanja kimoja, sasa tuna viwili na kingine Dodoma kinakuja.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji walioshiriki michuano hiyo pamoja na kuridhishwa na mpangilio wa mashindano hayo kwa mwaka, pia wameeleza matumaini yao ya ushindi, huku wakiungana na msajili mkuu wa wachezaji wanaoingia kucheza uwanjani hapo Andrew Jaka kuelezea kukua kwa ushindani miongoni mwa wachezaji.
Wachezaji wamekuwa namba yake imeongezeka. Mwanzo tulizoea wachezaji kupata kama wachezaji 80, 100, lakini sasa hivi tumepata wachezaji siku ya leo wanaofika 170 katika mashindano haya ya Waitara.
Nina uhakika kombe linabakia hapa hapa Lugalo Golf Club, halijatoka nje ya Lugalo. Kwa maana ninachukua mimi, nisipochukua mimi basi wachezaji wenzangu watachukua Lugalo Golf Club.
Mashindano ya mwaka huu kidogo yamekuwa na mvuto mkubwa kuliko mwaka jana. Mwaka jana tulicheza wachezaji 90, lakini safari hii zaidi ya wachezaji 15 wamezidi.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante.